Ya mwezi wa Ramadhani. Ndio hii aya ikaingia katikati katika aya za saumu, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wa idha sa'alaka ibadi, na watakapokuuliza waja wangu anni, kuhusu mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kuulizwa, ya Rasulullah, aqaribun rabbuna fanunadiyahu am fanunajiyahu am ba'idun fanunadiyahu, Mwenyezi Mungu yuko karibu tunong'one naye au yuko mbali tumlinganie? Ikashuka aya hii, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, mimi niko karibu. Mola subhanahu wa ta'ala yuko karibu, lakini suala ni kwamba ukaribu wa Mola ni namna gani? Mimi hapa ni karibu, lakini na huyu, mimi hapa ni karibu na shekhe, na shekhe na huyu bwana msomaji wetu mzuri, Mungu amjaze kheri, uko karibu na mimi, lakini yule kule yuko mbali na mimi, yule kule yuko mbali na mimi. Sasa ukaribu wa Mwenyezi Mungu ni namna gani? Ni lazima tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, na wewe na mimi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu saa nyingine katika Qur'ani ajisifu na vitu ambavyo kwamba vya kibinadamu, wayabqa wajhu rabbik, wayabqa wajhu rabbik, kullu shay'in halikun illa wajhahu, kila kitu kitaangamia illa wajhahu. Nini maana ya wajhahu? Nini maana wajhahu? Sisi tusoma katika lugha wajhi ni uso. Sasa Mungu ana uso? Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, Mwenyezi Mungu ana uso. Sisi tusoma katika lugha na tusomesha wanafunzi wetu, jaa amekuja, wajaa rabbuka wal malak saffan saffa. Sasa jaa rabbuka, amekuja Mola wako, atoka wapi? Wajaa rabbuk, atoka wapi? Angalia vitu namna Qur'ani hiyo. Hiyo ni Qur'ani. Sayyiduna Nuh katika ile jahazi alipoamrishwa itengeneze, Mola akamwambia walitusnaa ala aini, au Sayyiduna Musa katika Qur'ani. Sasa aini ni jicho, aini Mwenyezi Mungu ana jicho. Suala hilo Qur'ani inatuambia yadullahi fawqa aydihim. Sisi yadu tunajua ni mkono. Sasa yadullahi, Mwenyezi Mungu ana mkono. Bali yadahu mabsutatan, mikono yake ni mikundufu. Ile imetaja yadun, yadullah, kwamba ni mkono mmoja. Hapa bali yada, mikono yake miwili. Sasa Mwenyezi Mungu ana mikono. Vitu namna hii ndio vataka usomi sana na kutulia, uwe makini sana. Ni masala haya yako ndani ya Qur'ani, na hizi zaitwa ayatu sifat, zaitwa ayatu sifat, aya za sifa. Na vile vile bilmuqabil kuna hadithi zaitwa ahadithu sifat. Kuna hadithi Mwenyezi Mungu atamwambia mwanadamu, ya ibna Adam istat'amtuka falam tut'imni, nimekutaka unilisha hukunilisha. Mungu ana njaa sasa, wataka kulishwa. Maana yake nini? Ya ibna Adama istasqaituka falam tasqini, mmekutaka uninyweshe hukuninyesha. Mungu ana kiu tena wewe. Ya ibna Adam istaskaituka falam taskini, mmekutaka univishe. Yani hadithi imekuja na ni sahihi. Mwenyezi Mungu akwambia mmetaka uninyweshe hukuninywesha, mmetaka unilishe hukunilisha, mmetaka univishe hukunivisha. Sasa jamani, ni Mungu vipi huyu? Masala ni ya ilmu, na kila mmoja aogelea kulingana na ujuzi wake katika bahari, Na Qur'ani ni bahari, hadithi za Mtume ni bahari. Kwa hiyo kila mmoja ogelea. Kama hujajifundisha kuogelea, usijaribu kuingia kwenye maji, utazama, utaghariki, utaghariki, utakufa maji. Na pia kama ushajua, nenda kulingana na pumzi zako. Kuna mwingine yale maji ya pwani huishiria kusimama kuyaangalia tu katika baharini, mawimbi yale, ukimshika mkono kumsogeza hapo unataka kupiga kofi, aiogopa ile bahari. Kuna mwingine ucheza baharini kule, piga mbizi akiinuka, amezoea bahari. Sasa yule na huyu ni sawa? Huyu atakula kanyaga, aogopa. Ule acheza na bahari, kupiga mbizi akiinuka wenda Akirudi. Na Qur'ani ni bahar. Yule Alimamu al-Busiri asema laha maani kama mji al-bahar fi madadi. Sasa Qur'ani mpaka uisome ukae na wasomi kama hapa Mtume Mola atuambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Huu ni ukaribu gani? Mimi niko karibu. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna qurbul masafa. Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuna qurbul masafa, kwamba bado kilomita fulani tu, alikuwa kilomita kadhaa, sasa amebakisha kadhaa, atafika. Hilo kwa Mwenyezi Mungu hakuna. Qurbul masafa sio makusudiwa. Qurbul masafa ni kwetu sisi viumbe binadamu. Mimi niko karibu na wewe, wewe uko karibu na yule, yule uko karibu na pale. Lakini Mwenyezi Mungu anapojisifu kama hapa niko karibu, lazima ufikirie ukaribu huu ni namna gani, ulama wamesema nini. Sasa hii ni katika ayatu sifat, kama nilivyokuambia, wayabqa wajhu rabbika, utabakia uso wa Mola wako. Uso wa Mungu uko vipi? Hivi karibuni kuna Morogoro alikuwa akifanya darasa hili, tukazungumzia hizi ayatu sifat, na ndio mahala sangine tuna matatizo sisi. Kuna wengine humsifu Mungu utafikiria mwanadamu ule Mungu anavyomsifu, utafikiria ni kiumbe ule Mungu, kumbe Mwenyezi Mungu ni muumba, si kiumbe. Kwa hiyo utaona hizi ayatu sifat ulama wametubainishia maana yake, wametubainishia siri yake, na mtakase Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama kumetaja wajihi, mtakase Mwenyezi Mungu na uso. Tulipiga mfano kule Morogoro, mbuzi. Yule mbuzi ana miguu na ana mikono, au sio? Utamsikia mtu bana, mimi nitaka huo mguu, mwingine anamwambia nitaka huo mkono. Sasa mbuzi ana mguu hana, mbuzi ana mikono hana. Ile ya mbele mkula nini? Mikono ya mbuzi, au sio? Na ile ya nyuma. Sasa ule mkono wa mbuzi ni kama mkono wangu? Fikiria hilo tu, mkono wa mbuzi ni kama mkono wangu. Mimi nina vidole vitano, mkono wa mbuzi ndio na vidole vitano. Ule mguu wa mbuzi ni kama mguu wangu? Kiumbe, mimi ni kiumbe na mbuzi ni kiumbe, lakini mkono wa mbuzi si kama mkono wangu, mguu wa mbuzi si kama mguu wangu. Mbona wataka mkono wa Mungu uwe kama mkono wako? Mbona wataka mguu wa Mungu pia akitaja mguu iwe kama wako? La, Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Hafanani Mwenyezi Mungu na chochote. Yeye ndo aloumba, hawezi kufanana na alivyoviumba. Lakini anapotaja vitu namna hii, ulama washatusaidia. Na Qur'ani katika surat Ali Imran ametuambia, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihatun fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtighaa alfitnati wabtighaa ta'wilihi wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Kwa hiyo ukiambia Mwenyezi Mungu ni karibu, usifikirie ukaribu wewe mwanadamu na mwenzako, ni ukaribu uliofanana na Mungu. Na kula anachosifiwa nacho Mwenyezi Mungu huwa kimefanana na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikifananishe na kiumbe, usikifananishe na mwanadamu. Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu na wewe ni mwanadamu. Kwa hiyo wayabqa wajhu rabbika, wajihi wa Mwenyezi Mungu usisawirishe na uso wako na dunia. Tafadhali usifanye hivyo. Yadullahi fawqa aydihim, mkono wa Mwenyezi Mungu usiupige mfano kwa mkono wako, la abadan. Wala usiwaze labda una vidole vitano lakini tu kwa kuwa ni Mungu utakuwa ni mrefu. La, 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 la. Usende namna hiyo, usende namna hiyo. Chunga akida yako, chunga imani yako, hifadhi Uislamu wako, uwe na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ayatu sifati ziko, ahadithu sifati ziko.
Na zote ulama wametubainishia, na kuna muallafati, vitabu vikubwa vikubwa vimetungwa kwa kubainisha vitu namna hii ili visikuletee matatizo. Ule shekhe mmoja siku moja alikuwa akielezea hadithi yanzilu rabbuna hinama yabqa thuluthu llaili alakhir, inapobakia thuluthi ya usiku wa mwisho Mwenyezi Mungu hushuka, na alikuwa mimbarini shekhe mwenyewe. Basi akasema yanzilu kanuzuli hadha, ashuka kama hivi ninavyoshuka mimi. Yani Mungu sasa ni kama wewe. Mnapenda akapiga na mfano hasa yanzilu kanuzuli hadha, ashuka kama kushuka kwangu huku, yalikuwa mimbarini akashuka. Ile huwa ni makosa. Umemfananisha Mwenyezi Mungu na kiumbe. Mwenyezi Mungu hafanani na kiumbe. Mwenyezi Mungu yeye ndiye aliumba, na sifa yoyote aliyonayo kiumbe Mwenyezi Mungu hana, na hata kama amejisifu, angalia ulama wamesema nini. Wanaozuoni akiwemo alimamu Muhammad ibn Idrisa Ash-Shafi'i, imamu wetu alimamu Shafi'i, ambaye huku kwetu Afrika Mashariki kwa bahati sisi sote madhhabi yetu ni alimamu Shafi'i, ila wachache wako wengine wachache kama ndugu zetu Wahindi. Wahindi sana madhhabi yao ni ya alimamu al-A'zam Abu Hanifa. Madhhabi ya Imamu al-A'zam Abu Hanifa ndio ndugu zetu Wahindi wanamfuata Abu Hanifa, lakini sisi kwa Afrika Mashariki utatuona wengi madhhabi yetu ni ya nani? Ni ya Imam Muhammad bin Idris ibn Abbas Ash-Shafi'i. Yeye Imam Shafi'i ilikuwa katika hizi aya za sifa, yani Mwenyezi Mungu ana mkono mathalan, Mwenyezi Mungu wajaa rabbuka wal malaku saffan safa, au hadithi yanzilu rabbuna, Mwenyezi Mungu ashuka, au kama hadithi niliyosomea Mwenyezi Mungu asema ya ibna Adam istasqaituka falam tusqini, nimekutaka uninyweshe hukuninywesha. Zitu kama hizi ikiwa ni aya au ni hadithi, wao walikuwa wakisema amanna billah, amanna bi rasulillah wama jaa an rasulillah ala muradi rasulillah. Ikiwa ni Qur'ani wasema hivyo, tumemwamini Mwenyezi Mungu, amanna billah wa bima jaa anillah ala muradillah. Ikiwa ni hadithi wasema amanna bi rasulillah wa bima jaa an rasulillah ala muradi rasulillah. Kwa hiyo haya ni masala sangine yatakiwa tuyafahamishe, kwa sababu ni katika masala leo ambayo kwamba twazozana. Kuna watu wao wajifanya kwamba ndio wenye akida safi kabisa, sangine waleta matatizo katika aya kama hizi na hadithi kama hizi, ukaona wanavyomsifu Mwenyezi Mungu, wanavyoleta maneno yao. La, Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu na wewe ni kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kufanana na Mola kwa lolote, hata kama umesoma wayabqa wajhu rabbika, na wewe una wajihi, lakini haitasawar wajihi wa Mwenyezi Mungu kwa kama wajihi wako. Wewe umeumba, yeye ameumba. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, mimi niko karibu. Ukaribu wa masafa sio hakuna kwa Mwenyezi Mungu, ukaribu wa ilmu, ukaribu wa ilmu, hakuna ukaribu wa masafa. Sisi tuamini Mwenyezi Mungu yuko na ni lazima tuamini hivyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu, ameumba ardhi, na hapa katika mahala napo pia kuna mzozo. Sasa Mwenyezi Mungu kwa mbinguni yuko wapi? Wengine wanakuambia Mwenyezi Mungu yuko mbinguni bwana. Wewe uone tukiomba tufanye hivi, mbona tukiswali tuelekee huko, tuelekee hivi? Tukiswali tuelekee wapi? Sasa Mwenyezi Mungu yuko Maka. Mwenyezi Mungu tukiswali tuelekea Maka, yuko Maka, Kaaba ndio nyumba yake. Mwenyezi Mungu ameumba mbingu. Tukisema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, mbingu zimeumbwa. Kabla ya kuumbwa alikuwa wapi? Dhalikum sual. Mbingu zimeumbwa au shirki. Sasa kabla ya kuumba alikuwa yuko wapi? Arshi imeumbwa, kabla ya kuumba arshi alikuwa yuko wapi? Al-Kursi ameiumba, kabla ya kuumba Al-Kursi alikuwa yuko wapi? Sayyidina Ali atuambia Allahu kan wala makan wa huwa ala ma kan qabla khalq al-makan lam yataghayyar amma kan. Maneno hayo ukiyapata matatizo yote umeondosha. Allahu kan, Mwenyezi Mungu alikuwa, Allahu kan wala makan, na alipokuwa alikuwa hakuna mahala yoyote, Hakuna mbingu, hakuna ardhi, hakuna arshi, hakuna kursi. Allahu kana wala makan wa huwa ala makan, na yuko vile vile alivyokuwa kabla khalqi almakan, kabla hajaumba mahala alikuwa namna fulani mwenyewe, na baada ya kuumba hakubadilika. Usisikie al-kursi wasaa kursi kwamba ni kiti, baada ya kuumba kiti akakaa. Kabla ya kukiumba kiti alikuwa wapi? Al-kursi kabla hajaiumba alikuwa wapi? Au wafikiria kwamba al-kursi ni Mungu? Al-kursi si Mungu, na arshi pia si Mungu. Arshi ni kiumbe cha Mungu, al-kursi ni kiumbe cha Mungu. Sasa ukiona Mwenyezi Mungu ameiumba arshi kuhitajia, kabla hajaiumba alikuwaje? Allahu kan wala makan wa huwa ala ma kan qabla khalqi al-makan lam yataghayyar amma kan. Haya ni masala ya aqida, ni masala ya tauhid ambayo takiwa tuzihifadhi aqida zetu. Tunaposoma ayatu sifat tujue tutapita vipi. Tunaposoma ahadithu sifat tujue tutapita vipi. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi waambie mimi niko karibu. Kwa hiyo usifikirie kwamba ukaribu tunaokusudia hapa ni wa masafa. Hakuna masafa baina yako na baina ya Mola wako. Sasa Mungu yuko wapi? Yuko huko aliko kabla hajaumba mbingu. Lakini ukiwa na mawazo tukifanya hivi, maana mwingine utoa dalili, uone tukiomba mikono, tukiomba dua tuonyeshe mikono juu. Kwa hiyo ndio dalili kwamba Mungu yuko juu. Sasa kabla ya kuumba juu alikuwa wapi? Kabla ya kuumba mbingu alikuwa yuko wapi? Umeona kwamba ni kadhia ndefu hiyo. Umeona masala haya taka makini sana. Usijisemee tu unavyotaka bana, lakini uwe na aqida sahiha. Aqida yako ni sahihi, aqida yako kwa Mwenyezi Mungu isalimike. Itakuwaje ni sahihi imesalimika? Mpaka usome. Ukisoma ndio itakuwa aqida yako ni sahihi. Ukisoma ndio aqida yako itakuwa ni salima. Soma wanaozuoni, aya zote wamezipitia na wamezifafanua, hadithi zote wamezipitia na wamezifafanua. Kitu muhimu ni kwamba usimfananishe Mwenyezi Mungu na kiumbe kwa lolote. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, mimi niko karibu waja wako wakiniuliza, waja wangu wakiniuliza. Tena ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya mwenye kuomba saa anaponiomba. Yuko karibu na wewe. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Hablil warid ni ule mshipa wa uhai, ukishakatika huo subiri wakati tu, huna namna. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia yuko karibu zaidi na wewe kuliko hiyo hablul warid. Angalia ukaribu huo. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, yuko karibu na wewe kuliko hablil warid. Kule atuambia wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, hapa atuambia wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqa almutalaqiyani an alyamini wa an alshimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ujibu da'wata da'i idha da'an, Mola sema najibu maombi ya mwenye kuomba saa anaponiomba, dua za mwenye kuomba saa anaponiomba namjibu. Tena yuko karibu na wewe, hana haja ya kupelekewa. Saa nyingine rais mpaka apelekewe, watu wa nchi fulani wana matatizo, rais atume watu kwenda kupeleleza na kuchunguza, kisha ndo msaada uletwe kuwasaidia watu wale, kuondoshia janga lilowapata. Mwenyezi Mungu, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi as-sudur, ajua kila kitu, na ukimuomba Mwenyezi Mungu yuko karibu na wewe. Suala hili kama nilivyoashiria, aya hii imeingia katikati katika aya za saumu. Ulama watuambia siri iliyoko ni kwamba mwenye kufunga atakiwa iwe mmoja katika jambo analolifanya kwa wingi iwe ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakukomi kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kukoma Ramadhani. Kukoma kumwomba Mwenyezi Mungu ni kitu chaendelea, na ulama watuambia ad-du'a bawabatun kubra Dua ni geti kubwa, waja wema wote wameliingia geti hilo. Kumwomba Mwenyezi Mungu ni geti kubwa sana, bawaba, geti lile kubra, tena kubwa. Dakhalaha almalaikatu wa dakhalaha alanbiyau wa dakhalaha almursalun wa dakhalaha alsahabatu wa dakhalaha ahlu baiti rasulillah wa dakhalaha alaimma wa dakhalaha ibadullahi as-salihun. Malaika wameingia katika geti la dua. Ukisoma ndani ya Qur'ani utaona malaika wamemuomba Mwenyezi Mungu, ili ufahamu kwamba kumwomba Mwenyezi Mungu ni geti kubwa sana. Waja wema wote wameingia, mitume wamemuomba Mwenyezi Mungu, malaika wamemuomba Mwenyezi Mungu Subhana, mtume wetu Muhammad usiulize kumwomba kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja wema wote hawapati raha ila katika nini? Kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia umuhimu wa kumwomba Mwenyezi Mungu, angalia umuhimu wa dua katika maisha yako Muislamu. Ikiwa kitu kimefanywa ni malaika, ikiwa kitu kimefanywa ni mitume wote, wamefanya maswahaba, ahlu baiti Rasulillah, ulama, wanazuoni wakubwa kubwa, kwa nini wewe tastaghni ani dua? Wewe hutaki kuomba? Na kuomba wanazuoni watuambia ndani ni kuonyesha kama wewe ni mnyonge, na wewe ni mnyonge mwanadamu, wewe ni mnyonge sana. Kama juzi tulivyosema Nunge kule msikitini kwamba mwanadamu ni mnyonge, hata hawezi kupambana na mbu. Sangine mbu tu ajipiga makofi makubwa makubwa kwa mbu tu, umeona mbu tu nini, asharuka kitambo, ushajipiga kofi, wajitia makofi sangine kwa mbu, au ukachukua magharama. Leo kuna viwanda vikubwa vikubwa vimetengenezwa, ni dawa za kupambana na nini? Na mbu. Viwanda vikubwa vikubwa, sio kutengeneza dawa mkula rungu, kule mkula bakora, kule mkula fimbo, zimetengenezwa hizo za kupambana na nini? Kupambana na mbu tu, mbu tu. Umeona kwamba wewe ni mnyonge, umejiona kuwa ni dhaifu. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Lau si maombi yenu nyinyi kumwomba Mwenyezi Mungu asingeliwajali, lakini Mwenyezi Mungu ile kwamba wakaa ya Rab, yametatiana mambo, hunapokwenda ya Rab, umeamka usiku walia ya Rab, ya Rab, ya Rab, kilio kile hakipotei bure. Mwenyezi Mungu yuko na wewe saa kama ile, na yeye ndo alosema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola amesema niombeni, tena mkiniomba astajib. Wenye nahau hawakosekani. Waqala rabbukum ud'uni astajib, mbona fi'li mudhari imejazimishwa? Wenye nahau tunao hapa hawakosekani. Taban asli ya fi'li mudhari ni kuwa ni marfu', la yunsab illa idha taqaddama alayhi nasib wala yujzam illa idha taqaddama alayhi jazim. Lakini hapa astajib imejazimishwa, hakuna adatu jazmi iliyotangulia. Wenyewe wakwambia hii imejazimishwa kwa sababu ni jawabu talab, majzumun ala annahu jawabu talab. Wa qala rabbukum ud'uni astajib, niombeni nitawajibu. Yani ukiniomba nitawajibu. Hii mkula jawabu talab, sangine jawabu talab yajazimishwa. Haya ni masala kinahawi ya watu maalumu. Wa qala rabbukum, Mola wenu amesema ud'uni, niombeni. Mola ataka aombwe, Mola ataka akuone wewe muombe, unyoshe mikono mja wake. Wewe ni mnyonge, yeye ndio mwenye nguvu. Wewe ni dhaifu, yeye ndiyo mwenye nguvu. Kwa hiyo akutaka umuombe saa zote, na ukimwomba kwambia astajib lakum, nitawajibu. Mtume atuambia sallallahu min fadli fa innahu yuhibbu an yusal, muombeni Mwenyezi Mungu sababu Mwenyezi Mungu apenda kuombwa. Na hadithi nyingine akatuambia man lam yas'alillaha yaghdab alayhi, yoyote asomuomba Mwenyezi Mungu, Mungu humkasirikia. Maana kutomuomba Mwenyezi Mungu, maana wewe una kibri. Kibri hicho. Kwa nini umuombe Mola wako? Una nini wewe? Kuna wengine hukaa mpaka saa ya kitatiana ndio utafuta mashekhe haraka haraka. Shekhe bana, kwa sani yako bana, kuomba bana.
Tena ikawa amepanga yeye mwenyewe barnamiji yake, mtaka Yasini 31, Suratul An'am 52, sijui na Asmaullahi al-Husna 350. Mambo alionipata shekhe ni makubwa, mfanyie dua hizi, na waweza ukafanyia zote na Yasini. Yaani wewe mpaka saa ya dhiki ndio mkumbuka Mola wako ya yametatiana, ndio wakumbuka kuna na Mola, wakumbuka kuna Yasini husoma mara ngapi, kuna Suratul An'am. Muombe Mwenyezi Mungu, taarraf fi raha yaarifka fi shiddati, jitambulishe kwa Mungu wakati huna dhiki, jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu wakati wa raha, wakati wa mitihani, wakati wa misukosuko, wakati wa shida, Mwenyezi Mungu yuko na wewe. Kwa hiyo katika ibada tuliyowekewa ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo katika saumu aya hii imeingia katikati ili tuone kwamba ni muhimu katika maisha yetu kama Waislamu, tukiwa ndani ya Ramadhani hasa, tukiwa nje ya Ramadhani, kumwelekea Mwenyezi Mungu na kumpelekea haja zetu na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule mmoja alisema, la tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu wa tarabna adama hina yus'alu yaghlabu. La tasalanna bunayya adama hajatan, haja zako usimuombe mwanadamu. Mwanadamu ni mwanadamu kama wewe, hata kama ni tajiri namna gani, hata kama ashakwambia bwana, saa yoyote nigongee, saa yoyote namba yangu inipigie. Ukipiga mara ya kwanza akakufanyia, mara pili akakufanyia, mara tatu, jamaa amekuwa thakili sasa. Huyu ashakuwa thakili sasa, atabadilisha namba. Ukienda ofisini na mzee hayuko, si alikwambia mwenyewe saa yoyote? Amekwambia mwenyewe saa yoyote, wakati wote. Tena hii ndio namba yangu ya siri, huwapa watu maalumu. Lakini pia akikupa namba ya siri na wewe katika hawa watu maalumu pia lazima uchunge. Nafahamu kuna siku hatopokea kamwe simu yako. Kuwa thakili, ukipata ni hili umekuwa na mzee na kadhaa, ukiona hili mzee na kadhaa, hatakufanyia. Lakini Mwenyezi Mungu hakuna ukenda, yeye akufanyia tu, hachoki. Lakini ni nani tajiri ambao kwamba aweza kukufanyia bila kuchoka? Hakuna, hakuna. Ukienda mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, ashakuchoka. Ndio shairi akwambia, la tasalanna bunayya adama hajatan, dharura zako usizipeleke kwa mwanadamu ya akhi. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe Mungu ambao kwamba milango yake hakuna mlinzi, hakuna bodyguard atazuilia huko. Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu, Mwenyezi Mungu akasirika ukiacha kumuomba. Watarabna adama hina yusalu yaghdhabu, mwanadamu akiomba sana mwisho ukasirika, hakupi kabisa, bali ukuzungulia na njia. Kwa hiyo wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Maisha ya mwanadamu ni maisha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ashapanga. Ashapanga wewe utakuwa mgonjwa, ashapanga utakuwa hivi, ashapanga utakuwa hivi, kuna yote ushapangiwa, na iwe moja ni katika uliopangiwa ni dua. Nakumbuka siku moja nilisoma maneno ya al-Imam al-Ghazali. Jana tulikuwa Masjid al-Ghazali adhuhuri, na maneno haya ni al-Imam al-Ghazali, na al-Imam al-Ghazali ni imamu mkubwa sana katika maimamu wakubwa sana. Jina lake ni Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali. Asili yake ni Mfursi, si Marabu. Al-Imam al-Ghazali si Marabu. Al-Imam al-Ghazali ni Wafursi, watu wa Irani wale Mafursi. Lakini alikuwa mwanachuoni mkubwa sana. Siku moja Al-Imam al-Ghazali, nakumbuka katika kumsoma, aliulizwa hivi, naomba Kiswahili kidogo mkisikilize kwa makini, kizuri sana. Aliulizwa, kwa nini twaomba na mambo yote yashamalizwa? Mimi nishaandikiwa min alifin ila ya, nishaandikiwa, si ndio? Yatoka kunipata ya furaha ni ya dhiki, yashaandikwa. Kuna Lauh Mahfudh, kuna kitu kimeandikwa huko. Sasa tuomba nini basi? Na kuna kitu shapangiwa, kuna kitu shaandikwa, si ndio? Sasa waomba nini? Allahu akbar. Al-Imam al-Ghazali Alipoulizwa swala hili akasema waduau min alqadar, tuomba nini na mambo yote shakadiriwa? Akasema waduau min alqadar, katika haya yalokadiriwa moja ni kuomba. Umeona kama mambo yashakadiriwa, na katika yalokadiriwa ni nini? Ni kule kuomba. Naam, kuomba kama hukukadiriwa huombi. Kama hukukadiriwa huwezi kuomba. Ndio utaona saa nyingine kuna watu wenda mahala kumealikwa dua, baada ya dua ni chakula, ukamwona yule mwingine watu waomba dua yake reka, angalia mbona mashekha wamalizi nao. Yani afikiria nini? Afikiria kula, si ndio? Hata amina haitikii. Mkweli sio jamani? Bali asikie dhiki, nusu saa ishamalizika, dakika 40, mashekha nao mafakiri saa nyingine. Sasa yeye hata amina haitikii, usikie dhiki tu. Nafahamu ataka nini kumalizikia haraka ili apate nini? Mlo. Hakukadiriwa ule. Dua ya soma hata amina haitikii. Kwa hiyo Alimamu Al-Ghazali alipoambiwa kwa nini tuomba na mambo yote shakadiriwa, akasema waduau min alqadar, na dua nayo katika qadar. Kama ushakadiriwa kuna kitu moja ni dua, ushakadiriwa. Unapoomba umekadiriwa, utaomba, na kama hukukadiriwa hata zikiomba huitikii. Na kuitikia tu ni sahali za kuwa wakereka, hasa waudhika. Hawa malizi na dua zao hawa, si tumeitwa kuna nakula hapa mpaka zitapoa huko, zitakuwa baridi sasa hivi. Mashekhe na usoma tu amalizi. Ndio, lakini huwa ametuambia kwanza dua kisha ndio kula. Mbona unataka kula kisha ndio dua? Wewe unataka kula kisha kutoka. Mwenyewe ametuambia kwanza dua kisha ndio kula. Wewe unataka kula kisha kutoka. Sivyo ilivyopangwa. Sasa wako watu saa nyingine wenda katika vishughulike na dua, bali wakereka na zile dua. Siku ya Juma saa nyingine imamu uko mimbarini hapa, tusikie rabbana atina fid dunya hasanatan, imamu aomba na laalla an takuna saa saata ijaba, lakini kuna wengine hata amina haitikii. Ni kweli si kweli? Imamu aomba yaumul jumaa, uko mimbarini aomba, mwingine ukamwona kodoa macho mbele namna hii, hakunyosha mikono, hasemi amin. Haya huwa bana, sisi tupanda mimbarini tukawaona watu bana, hapo tupanda ule mimbari tukiangalia sasa hivi tuomba tuwaona wengine hata hashughuliki. Ndio hayo kadari ya Mungu imemkosa katika dua ule. Dua yaomba lakini yeye ataamina haitikii. Siku ya Juma pengine ile ni saatul ijaba, lakini ukamwona hata habari hana. Hata habari hana, kodoa macho angalia tu namna hii, hana amina, kunyosha mikono. Kwa hiyo ikiwa mambo yote yashakadiriwa, na katika lilokadiriwa ni dua, kama umekadiriwa kuomba utaomba, na kama hukukadiriwa kuomba basi pale panapoomba patakukera wewe, pale panapoomba patakutia dhiki wewe, wale wanaoomba watakuudhi wewe. Kwa hiyo dua katika maisha yetu Waislamu ni muhimu sana, na Ramadhani ndio hii ambayo kwamba hakuna kipindi ambacho kwamba dua zetu zilikuwa zikijibiwa kwa wingi kama Ramadhani. Mola mwenyewe, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mola aumba atakacho na achagua. Mungu ana na chaguo, kuna kuumba na kuna kuchagua. Kuku ameumbwa na mimi nimeumbwa, lakini mimi nimechaguliwa, kuku hakuchaguliwa, sababu nikiwa nina njaa na kumchinja yule kuku nikamla, si ndio? Piga kisu nikala. Mbuzi ameumbwa na mimi nimeumbwa, lakini nimechaguliwa, mbuzi hakuchaguliwa. Ni saa nikiwa nina dharura nitamchinja mbuzi, nitakula. Nitakula. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakuumba na kuchagua. Sasa katika chaguo amechagua binadamu fulani wakawa ni bora kuliko wengine, amechagua maeneo fulani yakawa ni bora kuliko mengine. Angalia Maka na Madina, ni Muislamu gani asiotamani Maka na Madina hapa? Hata kama ni maskini watamani Maka. Kwa nini utamani Maka na Madina? Chaguo la Mungu kule. Maka na Madina haifanani na Dodoma. Maka na Madina haifanani na Ikulu, hata kama ni ikulu ya Marekani, hata kama ni ikulu ya nani? Ya Marekani. Maka ni kitu kingine shekhe, Madina ni kitu kingine yake. Sasa kuna maeneo yamechaguliwa yakawa ni bora. Maka, Mtume alayhi salatu wassalam asema salatun fi masjidi hadha, aishiria kwamba swala katika msikiti wangu huu wa Madina, swala katika msikiti wangu huu, Mtume Madina asema khairun Ni bora kuliko swala 1000 katika misikiti mingine, illa al-Masjid al-Haram, isipokuwa msikiti wa Makka. Sisi tumeswali alasiri hapa, walioswali Madina kule wametushinda mara 1000, ila msikiti wa Makka. Na swala katika msikiti wa Makka bi mi'ati alfi sala ni kwa 100,000. Walioswali Makka alasiri tulioswali hapa wamelipwa kwa laki kule, eneo tukufu. Sasa kuna msikiti wa Makka, kuna msikiti wa Madina, kuna Falastini, al-Masjid al-Aqsa. Msikiti wa Falastini swala moja ni kwa 500. Walioswali alasiri kule na sisi hapa wametushinda kwa 500 wao. Madina wametushinda kwa 1000, Maka ni kwa laki. Maeneo hayo yamechaguliwa ni Mungu. Hayo ni maeneo yamechaguliwa ni Mungu, hayafanani na maeneo mengine. Na kuna watu waliochaguliwa ni Mungu hafanani na watu wengine, na kuna nyakati zilizochaguliwa ni Mwenyezi Mungu hazifanani na nyakati nyingine, kama hii Ramadhani. Ramadhani haifanani na mwezi mwingine. Wewe angalia ulama watulia, na ndivyo ilivyo katika hadithi ya Mtume, mtu mchana wa Ramadhani akifanya jimaa, kustarehe na mkewe, lazima afanye nini? Atoe kafara, na naitwa al-kafaratul udhma, na ni mambo matatu, na ile siku lazima ailipe. Heshima ya Ramadhani. Lakini mathalan mtu alikuwa ni mgonjwa ndani ya Ramadhani, kuna siku fulani hakuzifunga. Sasa imekuja mfungo tatu, mfungo nne, alipa deni la Ramadhani, amefunga Ramadhani yake deni, lakini mfungo nne alipa. Ikifika mchana akimwangalia mkewe, ameshindwa, pa ameingia kwenye kazi. Yule ile siku itakuwa ishabadilika, si ndio? Lakini haambiwi ilipe na kafara. Lile kafara ni heshima ya Ramadhani peke yake. Lile kafara ni kwa heshima ile Ramadhani tu. Lakini kama ni nje ya Ramadhani, alipa deni la Ramadhani akafanya jimai katika lile deni la Ramadhani, ile siku tu imebatilika, atakuja kuilipa, lakini kafara hakuna. Kwa nini sasa? Kwa sababu, kwa nini kwenye Ramadhani? Heshima ya Ramadhani, heshima ya ule wakati, wakati wa Ramadhani haufanani na nyakati nyingine. Kwa hiyo watu waliochaguliwa, mahala mlimochaguliwa, nyakati zilizochaguliwa, na zikikupitia nyakati hizi yatakiwa uzipatilize sana. Waislamu, alhamdulillah, tumeifunga Ramadhani na leo ni mwezi 30 wa Ramadhani. Alhamdulillah, tukamilisha Ramadhani kwa taufiki ya nani? Ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine kama tulivyoona wamekula leo, na saa nyingine wenye kula wana vishindo, lakini haya mambo si tunasema siku zote, umeelewa? Na jana pia niliyasema Nunge pale, hakuna mwezi wa kimataifa. Hizi ni lugha utamkwa hapa, lakini hakika si kweli. Mwezi wa kimataifa hakuna. Lau jana ingelikuwa Saudia haikuona mwezi, leo wangelifanya nini? Wangelifunga leo. Umeonekana India, wasingelikubali, hawafuati. Umeonekana Pakistani, hawafuati. Umeonekana Uturuki, hawatufuata. Wao ni wapi? Sasa Saudia ndo mataifa. Saudia ni nchi moja, ni taifa moja tu. Kisha na hawa wanaozuoni wenyewe Saudia, msimamo wao sio huu. Wajua kuna wengine hii dini hufanya kama ni ushindani, hufanya kama vyama vya siasa kushindana. Na mimi ndio nalipiga mfano sana hilo. Ngoja nipige baadhi ya mifano kidogo. Sisi zamani, pengine kabla ya miaka 50, 60, 70 huko, ilikuwa hakuna mambo bidaa, alikuwa hakuna masala hayo. Tuona watu wetu, wazee wetu, miji yote watu wenda vizuri, wameshikana. Mafahamu, kukiwa kuna maharusi, utasikia usoma maulidi. Maulidi ile ni swala za Mtumi, ni baraka swala za Mtumi zikiingia mahala papa tumevamiwa. Kullu bid'atin dalala. Usifikirie wazee wetu hawakuzijua hadithi hizo, umezijua wewe. Wa kullu dalalatin fi nar, kila bid'a potevu, kula upotevu ni motoni, ndio motoni tu watu. Sasa kumbe sio lengo hilo bwana, lengo hatutaki lenu tu, kullu bid'atin dalala, na sisi tutazua zetu. Leo mtu kenda kwenye maharusi yao usoma Qur'ani, haisomi kabla ya harusi. Naambia watu wa Dodoma, labda huko Dodoma ndio ifanye pekee yake. Imethubutu wapi kusoma Qur'ani kabla ya harusi? Harusi gani Mtume alitaka kuozesha akaambia sahaba fulani soma Qur'ani, au labda masahaba hawakuwa na sauti mzuri?
Masahaba wa Mtume hawakuwa na sauti nzuri katika kusoma Qur'an, ndio Mtume asiwapange. Sasa kwa nini kabla ya harusi kusoma Qur'ani imethubutu kutoka wapi? Lakini wajua nini kwa nini kusoma Qur'ani? Kupingana maulidi kule. Kwa hiyo umeona kwamba mambo ni kupingana shehe, sio kama ni bid'a ni sunna, am kupingana tu. Wa ila hakuna kusoma Qur'ani kwenye harusi, haikuthubutu kwa njia yoyote. Hilo ni moja lafanywa. La pili, ukienda katika misikiti yao, mefahamiana, utaona mambo ya kimaajabu mengine, hata wakati hautotukundukia. Lakini kitu tunachotaka sisi tuelewane vizuri, ndugu zangu, ni kwamba sote sisi tumfuata Mtume na khilafu ziko, na hayo masala kama ni mwezi wa kimataifa, basi mwezi wa kimataifa kweli, nchi yoyote ukionekana utafungua na nchi yoyote ukionekana utafunga. Ama Saudia tu kufungua, Saudia tu kufungua, hiyo ni bidaa nyingine. Sasa hiyo pia ni bidaa nzuri. Nyinyi makataza bidaa, lakini hiyo katika nini? Ni katika bidaa. Kwa nini mwafunga na Saudia tu? Kwa nini mwafungua na Saudia tu? Kwa nini Saudia yenyewe haifungi na yoyote? Na wanazuoni wa Saudia, kuna kitabu mimi nitaomba Mwenyezi Mungu anifikie makani nikiwa hai niwaletee. Makani nitawaletea kitabu hicho, lakini mimi vitabu vyangu naandika Kiarabu, Kiswahili sijui. Kitabu chenyewe chasema hal ru'yatu baladin wahidin talzamu jamia albilad, mwezi kuonekana nchi moja hulazimu nchi zote? Question mark. Kisha nikasema aljawab min kibari ulamai almamlaka alarabia as-saudiya, wanazuoni wakubwa Saudia ndio watajibu, na wote tumenakili maneno yao, wasema msifate Saudia. Wanazuoni wakubwa Saudia, fuateni kwenu, fuateni matlai yenu. Sisi wasema hapana, lazima tutafuata nyinyi. Wenyewe hawataki, sisi tuambia lazima tutafuata. Wanazuoni wa Saudia,
اللهم عليه.
wanazuoni wa Saudia kubwa kubwa. Kuna mmoja kule kwetu siku moja Kenya alikishika kitabu changu hiki, na ni upande huo, basi akasema jamani, hiki kitabu ni kweli, hata kama tupinga, lakini kitabu ni kweli. Hiki kitabu ile ndani jamani ni kweli, tusishindane ushindani. Wanazuoni wa Saudia wakubwa wakubwa wasema tufuate matlai yetu, tufuate mufti wetu kwa pale mahali ulipo. Leo sisi ndo hapana, sisi lazima tutafuata nyinyi huko. Wenyewe hawataki, sisi ndo lazima tutafuata. Haya mambo yako. Sasa umeona kama ni ushindani ulioko, eh? Ulioko jamani, ndugu zangu, ni ushindani tu. Sio ukimsikia mtu kwamba sisi ni Ansaru Sunna, kwani sisi si kabla kusali kumekimiwa hapa? Kukimu ni sunna, si sunna? Tumefanya tukufanya katika rukuu tumesema subhana rabbiyal azim, tumesema tukusema ni sunna, si sunna? Kwa nini kwa sisi watu wa sunna nyinyi tu? Kwa nini kwa sisi si watu wa sunna, watu wa sunna ni nyinyi tu? Au labda tu sunna ni mbili, labda kufuga ndevu na kuwa na kanzu fupi, labda ndio sunna zinazokusudiwa hizo. Lakini kama ni sunna, hata sisi sunna tufanya. Hivi karibuni nilifanya muhadhara, ongeleni katika YouTube mtauona. Nilifanya muhadhara Mombasa hivi karibuni, unwani yake ilikuwa kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun, sote ni watu wa sunna na sote ni watu wa bid'ah. Hakuna wa kitaballahi wa itrati ahla baiti. Hii iko katika Sahih Muslim, ile haiko katika Sahih Muslim. Lakini wewe siku zote unasikia kitaballahi wa sunnati, hii nyingine hamuijui, na kama hamuijui hamjakamilika kuwa ni mashehe, na kama mwaijua kwa nini hamuisemi? Lakini pia nataja na nyingine, hawa jamaa moja walilonalo ni kuchukia masharifu. Naeleweka vizuri eh? Mmoja walilonalo hawa wanajiita Ansari Sunna, wanachuki na masharifu, wanachuki na Ahlu Baiti Rasulillah. Sababu hiyo Saudia yenyewe, Saudia baada ya kushika huo usuudi, angalia waliokuwa nyuma wafalme wakiongoza walikuwa katika Ahlul Bait wakaondosha. Sasa kula la Ahlul Bait wao walipiga vita, kula la Ahlul Bait wao ndio fanya nini? Hulipiga vita. Haya maudhui siku nyingine nitakuja kuwazungumzia kwa urefu, je, tumejiandaa na haya. Leo naona nitakadua, lakini niingie kwingine, kwa sababu saa nyingine lazima tuwekane vizuri. Hatupendi kuonekana sisi ni wajinga, Kuonekana mashekhe zetu ni wajinga, mashekhe zetu hawakusoma, elimu ndio hiyo sasa. Hapana, elimu ni ile mashekhe zetu waliotufundisha adabu na suluki na kupendana na kushikana na kuheshimiana. Ama elimu hii ya kutukanana, hakuna elimu hii. Na wao kwa wao leo hawaelewani, kutukana wao kwa wao. Zamani ilikuwa tusikia tu as-salafia peke yake, sasa as-salafia al-jadida, as-salafia al-qadima, kuna wapia, kuna wazamani, ushabuana wao kwa wao. Yako wapi? Ndugu zangu Waislamu, tuishini kwa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, na kubwa katika unyenyekeo wa Mwenyezi Mungu ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo aliyotuambia waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Tumemaliza Ramadhani taban, leo ni mwisho, na sasa tena hii siku tuko mwisho mwisho. Mwenyezi Mungu atutakabalie somo zetu.
Seyfullah Online TV, elimika badilika.